J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni March 21, 2024. Moja kwa moja kwenye Sport Info kutoka kambi ya timu ya taifa ya Tanzania. Nina story hapa ambayo nakuletea. Kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Siku ya kesho itakuwa ni March 22, 2024. Timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itakuwa dimbani kwenye mchezo wa FIFA Series ikivana na timu ya taifa ya Bulgaria, na utakuwa ni mchezo wa aina yake. Sasa kuelekea mchezo huo leo, benchi la ufundi timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ikiongozwa na kocha Hemedi Morocco na nahodha pia aliongea Himid Mao, wameelezea mipango yao kuelekea kwenye mchezo wa kesho na maandalizi kiujumla. Msikilize kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemedi Morocco na nahodha Himid Mao kile ambacho amezungumza siku ya leo.
Tumejipanga vizuri, tumefanya section training yetu ya mwisho leo. Since tumekuja hapa, wachezaji wako vizuri ki physical mentality wako sawa, na inanitia moyo za wewe wanapokea mazoezi. Kwa hivyo tuko vizuri. Ni mashindano ambayo kwetu sisi tunataka kupata matokeo ili kuhakikisha kwamba tunakuwa bora, lakini kwa kujenga timu, kwa wachezaji wenyewe na kwa timu yetu, nafikiri ni jambo jema, na tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Tunatazama performance ya wachezaji kwenye mazoezi, sio pengine inawezekana wengine wakaondoka wasipate kucheza, lakini inategemea, kwa sababu tunataka kushinda hii mechi. Kwa hiyo tunaangalia mazoezi wamereact vipi. Mimi nafikiri kila mmoja ana nafasi ya kucheza, kwa hiyo utaangalia timu ambayo tunaweza tukapata matokeo kwa ufupi, sio? Kwa hivyo doesn't matter wataondoka mwanzo au vipi, sisi tunataka kupata matokeo na wale ambao tunahisi wanaweza kucheza wakatupatia matokeo ndio.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, ningependa kusema sisi kama wachezaji wote tuko tayari kwa ajili ya michezo, hasa mchezo wa kesho ambao ndio uko mbele yetu. Tumetrain vizuri, watu wametoka kwenye mashindano na kwa bahati nzuri hii camp hatuna mchezaji yote mwenye majeraha. Kwa hiyo naamini kwa wote ambaye atapata nafasi atatoa 100% kwa ajili ya kuisaidia timu yetu kwa michezo hii ya kirafiki kuelekea mchezo wetu wa qualification ya baada ya miezi mitatu. Na of course kuna baridi zaidi tofauti na tunapotoka, hasa wachezaji ambao wanacheza nyumbani, lakini naamini kwa hizi siku mbili tatu watu wana adjust. Ukiangalia struggle ilikuwepo siku ya kwanza ya mazoezi kwenye group kubwa ya wachezaji haikuwepo jana na haikuwepo leo. Kwa hiyo naamini hadi kufika kesho watu wengi watakuwa wameadapt kidogo kutokana na hali ya hewa na mazingira pia. Kwanza game zitakuwa tofauti kidogo kutokana na watu wanaocheza nao ni watu wanatoka Ulaya.
Hayo ni maelezo ya kocha wa Stars Hemedi Morocco na nahodha Himid Mao leo baada ya mazoezi ya asubuhi kuelekea mchezo wa kwanza wa FIFA Series kati ya Stars na Bulgaria hapo kesho kwenye kiwanja kinaitwa Live Bonade Arena kuanzia majira ya saa 11 za jioni kwa saa za Azerbaijan, ambayo ni saa 10 jioni kwa saa za Tanzania. Na waamuzi wote watakuwa wanatokea hapo Azerbaijan ambao watachezesha mchezo wa kesho kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na timu ya taifa ya Bulgaria. Lakini ukumbuke kwamba timu ya taifa ya Tanzania iliondoka wiki hii mapema sana ikiwa na wachezaji kama Aishi Manula, Abu Twalib Mshery, Kwesi Kawawa, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Lusajo Mwaikenda, Haji Mnoga, Mohamed Hussein Zimbwe, Novatus Dismas, Kennedy Juma, Miano Danilo, Faisal Salum kwa viungo, Mudathir Yahya, Morris Michael, Himid Mao, Yahya Zaid, Tarryn Allarakhia. Washambuliaji ni Clement Mzize, Simon Msuva, Kibu Dennis, Abdul Suleiman Sopu, Ben Strike, Chazi Mombwa, wakiwa wanatokea katika vilabu mbalimbali na kocha kikosi hiko akiwa ni Hemed Suleiman maarufu kama Hemed Morocco. Kila laheri kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania kesho kuibuka na ushindi mzuri dhidi ya timu ya taifa ya Bulgaria. Niachie maoni yako hapo chini kwa maandalizi haya ambayo ameyazungumza kocha. Unaiona Taifa Stars kesho ikitoboa dhidi ya Bulgaria, lakini usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule hii ni bora kabisa ya wavulana, ina mandhari ya kisasa, lakini mabweni ya kisasa kabisa, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya kisayansi, maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina vyote, lakini pia ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Sullivan Provost Boys Secondary School wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.